Bora nikuelezee au nikwambie.
Ehe, kitu gani?
Shem, nimetokea kukupenda.
Eh?
Mm.
Makubwa. Wanipenda mimi?
Nakupenda eh.
Haya, wanipenda kivipi?
Nakupenda, nataka uwe mke wangu.
Eh, unioe tena?
Kwa shemegi, dunia si watu wawili wawili.
Kweli sasa hivi watu wawili wawili cha peke yako kaburi, lakini sio kwa staili. Mimi nimeolewa.
Sawa, hata kama una mume wako wampenda, lakini mimi nitokea yani kukupenda yani. Si unajua?
Mm. Mm. Ah, haya majanga Snura, kwa kweli siwezi. Wewe unajua kabisa mimi ni mtu wa Marasta na Marasta nampenda. Hebu vuta picha ulivyokuja tu pale juzi kununua kachori, jicho alilokuangalia mwenyewe ulionoka loheje kusikia mimi natembea na wewe.
Nisikilize. Kwani kwa ule mume wako labda unachokipata sio kikubwa ni kipi? Hmm?
Unataka kujua ninachokipata, nenda kwake. Utajua mimi ninachokipata.
Okay, basi sio tabu shemeji, au sio? Tusilumbane sana. Mtu mwenyewe yule kama mkia pweza.
Mwenyewe hicho ndo nilichokipenda. Yaani hicho ndo ninacho, ndo maana nampenda, yaani nampenda mwili mzima.
Basi haina neno, mimi ngoja nifikie hapo dukani kidogo. Mimi naenda hivi kidogo.
Sawa, ila usirudie tena.
Haina shida.
Bonge langu hilo. Niambie.
Poa vipi?
Safi, karibu kwangu jamani.
Asante, nipaona.
Kitambo sana nimekumisi.
Unishinde mimi nimekumisi.
Ah, naona umeamua unipite ufure, mtoto wa kike mashavu, umenipita mpaka mimi dada yako.
Sio tena miogo kijijini, mboga mboga kibao, sio vya kununua kama huku.
Sema hata kupenda kula hujaacha.
Huku kila kitu wanunua. Ah, mimi napenda kula, yani vile vile kama unavyonijua.
Unajisifu na wakati utakufa.
Ah, ni tena nini sasa?
Haya, imekuwaje kwa machoni?
Hizo kope.
Eh.
Asi kuna ule msichana ule pale bondeni yule aitwa Rahma.
Mm.
Eh, yule msichana yule. Yule alienda kusoma mjini. Karudi sasa kafungua saluni na sisi unajua sasa hivi vijiji vya sasa hivi vimeendelea, kafungua saluni na sisi hata tupate tabu kubandika kope kama hatupo mjini na sisi.
Namkumbuka. Eh, unapenda kuiga mdogo wangu, unapenda kuiga.
Tena nafikiri basi naziweza, kwani napenda kuiga, hata siziwezi hizo kope.
Hey.
Yaani hapa macho yaniuma pia nataka nizitoe pia.
Wazungu ameniharibia mtu. Yaani mimi dada yako tangia nikae hapa mjini sijawahi hata siku moja kubandika kope.
Mm, bwana.
Hey, shauri yako.
Sio unajua mimi napenda kupendeza.
Makubwa basi na hapo umekuja mjini tutashindana.
Nakwambia.
Ah, karibu bwana, tupo hapa, si unajua tena.
Shemeji yuko wapi? Basi muone.
Ah, shemeji yako mwenzangu ni kizurure. Hata hayupo. Tangia hapa alipomaliza kula chakula cha mchana, kanikimbia mpaka muda huu. Hapa mpaka jioni ndio utamuona.
Ah, basi jioni akirudi nitamuona.
Haya, karibu, unajua.
Ah, asante. Ngoja kwanza nipunge upepo hapa maana uko mimi siingii sasa hivi huko ndani.
Haya, poa.
Maana kama nje ni hali hii, sasa uko ndani kukoje?
Lakini si umeshakula?
Nile nini dada?
Ah, wewe unataka kunitia kazi tena?
Asi nimekunywa chai na mihogo huko nyumbani, nimepanda gani unafika saa hizi, tena saa ngapi hii?
Wewe mami,
Naam.
wewe una matatizo gani hivi? Unataka niongee na nini mimi ndipo nielewe?
Kwa nini?
Unajua ifikie mahali ninaposema jambo, hebu unisikilize.
Tatizo mimi nilikuwa sasa nimeshamkubalia aje, nisingeweza mimi kumzuia.
Mami. Haya, analala wapi?
Talala hata ukumbini.
Unajua mke wangu, ifikie mahali acha ukorofi. Wewe unanisikiliza? Eh?
Hata tusikia basi, naomba tuende basi kwanza kwa muone kabisa.
Yuko wapi?
Nimekaa hapo barazani. Tuende basi kwanza.
Salama, karibu.
Asante za siku.
Mzima.
Mimi mzima.
Za wewe?
Kwema za hapa.
Karibu sana.
Shakaribia, mmekuja muda na kuulizia na ambao si utaenda wapi huko.
Bwana shemeji, nilitoka kidogo kwenye pilika pilika. Kanimwacha dada yako hapa. Mimi ndo narudi sasa hizi.
Sasa ndo nimeridhika mmekuona maana. Eh, hapa roho yangu nyeupe.
Ila taarifa zako nilizipata. Eh, shemeji.
Ah, basi ndio nimefika.
Bwana shemeji umebadilika?
Mmekuaje tena? Kila mtu ananiambia basi unataka uniambie mimi.
Shemeji umenona? Yaani umenenepa shemeji.
Ah, jamani, mwapenda kunisema kila saa nimekuwa bonge, nimekuwa bonge. Mimi sipendi wajua.
Kile miaka ile. Ndio nakaribia karibia kwanza kuishi na dadako. Wewe ulikuwa na mwili miwa kwangu mnene, yaani mimi mnene.
Kumbe kwa hapa ndo nimependeza au zamani?
Shemeji, watoto wa mjini tunasema mashallah. Eh? Karibu sana shemeji.
Bana, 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 bana.
Wewe Mke wangu.
Ukianza kumsikiliza hamalizi kuongea.
Shemeji niliambiwa naondoka mwezi ujao. Hapa shemeji utakaa mpaka upate kazi, iwe ni miezi 6, iwe ni mwaka, wewe utakaa shemeji.
Amekuelewa jamani, si bado yupo.
Nishapachoka.
Wewe shemeji eh?
Nimechoka ni kila siku kulima tu.
Mimi shemeji nikiangalia macho yako basi kama namuona mke wangu hapa.
Bana, wala matani mengi mdogo wangu. Si umalizike ushaona shemeji yako.
Eh,
Maana alikuwa shemeji, shemeji.
hapa
Shemeji, shemeji.
Huku mjini shemeji. Huku mjini watu sweet.
Ah, mume wangu bana unaongea sana. Salma mdogo wangu.
Kaula wivu. Ah, shemeji tuko ndani.
Nionea wivu mdogo wake.
Kweli eh?
Salma, niangalize basi viazi hapa. Akija mteja utaniita, ngoja niongee na shemeji yako mara moja ndani.
Sweetie. Shemeji.
Mume wangu, hebu twende.
Niache niongee na mke wangu.
Bwana.
Bwana. Yaani mke wangu sikia nikwambie sawa. Wewe shemeji hata akae. Hiyo ni miezi 6, hiyo miezi 7, 8, 9, 10 akae.
Ah, nimefurahi sana mume wangu.
Eh, acha akae.
Sawa.
Lazima
Lete maneno.
Sina uono.
Ah, washingapi mama?
Wabuku tu.
Ah, sio na wasiwasi mama. Ngoja nikutilie vizuri kabisa. Wewe ndio tajiri wangu hapa Magaoni hapa.
Niongeze babu, yaani usinipunje, si unajua?
Ah, sisubutu mama. Mimi mtoto kama wewe. Sisubutu kabisa kukupunja.
Eh, usinipunje.
Eh, bwana, mimi niko raza watu wote wapunja kiso wewe bwana.